Ni nani hapa anajua kusoma? Anaweza kutusomea? Ingawa hata mimi najua kusoma, kama wewe huwezi, mimi naweza kusoma. Unajua kusoma kaka? Hebu soma basi. Sura ya 3 mstari 28.
Amina.
Soma.
Tusoma kwa jina la Yesu.
Inasemaje?
Hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na ufalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana kwa sababu ya damu ya Abneri mwana wa Neri. Niendelee.
Kaka, nakwambia basi.
Na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye, tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu au aliye na ukoma au mwenye kutegemea fimbo au mwenye kuanguka kwa upanga au mwenye kuhitaji chakula.
Amen. Inatosha kwa sababu na wao kama wanajua kusoma wataenda kusoma vizuri. Sababu ukitaka ujue vizuri hizi habari unaweza kuanzia tu sura ya mstari wa kwanza. Amen. Ukaona full story inayoandikwa inayozungumzwa hapo. Mimi nimezungumza kipengele kidogo tu ambapo tunataka kugundua chanzo cha tatizo kwa mtu. Chanzo cha tatizo kwa mtu. Na mara nyingi asilimia kubwa ya matatizo yanatokana na chanzo cha namna hii. Bwana asifiwe. Biblia mahali tulipozungumza tunaposoma ni wakati Daudi amepata ufalme katika Israeli, lakini sio Israeli yote, kipande kidogo. Na wakati huo Abneri mwana wa Neri alikuwa ni amiri jeshi mkuu. Amen. Sasa wakati huo Biblia inatuambia sema Abneri akamtaka Daudi kuzungumza naye ili awe mpiga kampeni wake aitawale Israeli nzima. Na alipomwita Daudi akakataa, akasema sitainua mguu wangu ili nije nikusikilize nyumbani kwako, ila wewe unaweza kuja hapa. Ndipo Biblia inasema Abneri akaondoka akaenda nyumbani kwa Daudi kukutana na Daudi. Alipokutana na Daudi, wakaongea, wakaweka mipango kwa Abneri akafanywa kuwa campaign manager wa Daudi kwa ajili ya ufalme wake kutawala. Haleluya, amen. Alipomaliza anaondoka, maandiko yanasema akatokea Yoabu na jeshi lake wametoka huko kupigana, ambao walikuwa wanajeshi wa nani? Wa Daudi. Wametoka huko kupigana, wamekuja na mateka, na mmojawapo akampa habari, akasema ehe. Akasema bwana, yule bwana mkubwa yule anayejulikana amiri jeshi kuanzia kwa Sauli, yeye alikuja kuzungumza na Daudi. Yoabu akajisikia vibaya, akamwendea Daudi akasema, kwa nini uliruhusu kuzungumza na Abneri? Yeye Abneri hana jambo jema anaotaka kuzungumza na wewe, ila anataka kujua mambo ya nyumbani kwako. Mumeongea naye nini? Walikuwa wanaongea kwa namna hiyo kwa sababu kama unafahamu, Daudi alikuwa ni mtu mwenye hofu ya Mungu, alikuwa anapenda Mungu. Maandiko yasema ndipo Yoabu akaenda kutoka nje bila Daudi kujua, akamtuma mjumbe amkimbilie Abneri mahali alipo ili amjie. Akamwita akasema, Abneri, unaitwa kwa mfalme. Alipokuwa Abneri amerudi, Biblia yasema Daudi Yoabu akampokea, akaenda naye pembeni, akamchoma mkuki, akafa. Mkuu wa majeshi wa Israeli alikufa kifo cha namna hiyo. Ndio maana Daudi ukisoma pale chini unasema hivi, Abneri walikuwa wanalia, umekufanya kifo cha uzembe namna hii, wewe ukufungwa mikono wala ukufungwa miguu, umetufanya kifo cha uzembe. Sasa naona chanzo Lililotokea kwenye familia ya Yoabu ilianzia hapa. Tukizungumza historia ya Yoabu, matatizo aliyopata haya hayakosekani, haya hayakosekani. Biblia inasema Daudi aliposikia habari ya kifo cha nani? Cha Abineri, akasema mimi katika ufalme wangu hatuna hatia yoyote juu ya Abineri mwana wa Daudi, ila hatia hii yeye kwenye nyumba nani? Ya Yoabu na nyumbani kwa jamaa zake, nyumbani kwa baba yake na kwenye jamaa yake yote, asikosekane mtu atakayetembelea magongo, asikosekane mtu mwenye kutoka damu, asikosekane mtu mwenye kusikia njaa, mwenye yaani masikini kwa lugha nyingine, asikosekane mtu mwenye matatizo kadha wa kadha. Daudi anazungumza maneno haya akiwa na moyo wa uchungu, anasema asikosekane. Asikiliza hapa, kuambiwa Abineri peke yake, uliambiwa ukoo wote, maana Biblia inasema jamaa zake, katika jamaa asikosekane mtu wa nani? Tafuta, wewe ni mtaalamu sasa hivi unaweza kutafuta kwa namna nyingine yoyote, hata kwa njia ya mitandao, uone familia baada ya uzao wa Abineri, jamaa zake waliishi maisha gani? Familia ya Yoabu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo chanzo cha matatizo ya wengi duniani leo kilitokana na maneno yaliyowahi kunenwa kwenye jamaa yako au kwenye jamii yako, kwa namna ambavyo wewe huenda ukuwepo kuzaliwa, ulikuwa hujazaliwa. Ni kweli kabisa, kazi ya Yesu alipofika msalabani akamaliza yote. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na hapo ndipo penye tatizo ambalo kwenye uelewa tumefika viwango, tumebaki mazingira ambayo sio salama. Laana, mikosi na kila kitu Yesu alibeba msalabani, nakubaliana kabisa na alimaliza. Amen. Lakini kutokaa au kutodumu kwenye agano unarejesha laana. Hamjanielewa? Pole sana. Biblia inasema kwa mfano kwenye zaka, anasema asiyetoa zaka abarikiwe. Sio bwana? Nimekosea? Anasemaje? Nisaidie jamani. Asiyetoa zaka afanyeje? Ameondoka kanisani? Ameacha kusema ameokoka? Msiotoa vipi? Punga mkono. Ah, kimoyo moyo. Biblia inasema alaaniwe anabaki wapi? Yupo kanisani. Amtegemeaye mwanadamu kwa ajili yake alaaniwe. Yupo hapo. Wangapi mmtegemea binadamu au ndugu yako mwenye uwezo kuliko Mungu? Mko hapa, hatuko jamani? Ni Morogoro, kumbe niko Dar es Salaam. Hapa nyinyi mlitegemea Mungu asingeingia. Lakini kule Morogoro kuna watu nikwambie, huenda kama kiolewa tu na mwanaume ambaye ana uwezo, yaani kwambie akifika kanisani, yaani kwambie yeye ndiye amemaliza hapo ndo kwake, yaani kwambie akiitwa unafikiri kama ukisema Bwana asifiwe, yaani hata kuitikia na iwe hivyo, maana amina maana yake na iwe hivyo. Haleluya! Ukikaa naye kuzungumza naye atakwambia, zamani tulikuwa tunaimba kwaya, leo imekuwaje? Majukumu mengi, unajua wengine majukumu mengi. Haleluya! Ndugu yangu sikiliza, laana zinaendelea kukaa kwa waliookoka. Sio kwamba kazi ya msalaba haikufanya kazi, ila tumeruhusu, tumefungulia milango kwa sababu ya agano letu la wito wetu hatujasimama nalo. Kwa hiyo jioni ya leo nataka nikwambie, usiposimama kwenye agano lako ambalo Mungu ameliweka ndani mwako, nataka nikwambie, niseme hivi, yale mabaya hayabaki kule kwamba msalaba ulimaliza kazi, yanakurejea tena, na huo ni uzembe wako kufa kifo cha Abineri. Maana haya hayapatikani Ulaya, Haya hayapatikani wapi? Yapo hapa. Wapendwa, Mungu atusaidie sana. Ngapi mmewahi kusoma mahali Daudi anasema, machozi yangu imekuwa chakula changu usiku na mchana, pindi naposikia watu wanasema yuko wapi Mungu wao?